Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, uhali gani? Ni imani yangu ya kwamba hali yako ni njema. Napenda nikukaribishe katika kipindi cha ADRA na Jamii kwa siku hii ya leo. Mimi mtangazaji wako, jina langu naitwa Habi Machilumshana. Karibu sana tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Na kwa siku hii ya leo, hasa hasa tutakachokwenda kuangalia ni kuhusiana na maafali ambayo yamefanyika kutokana na mradi wa Ajal ambao unafanyika kutoka katika shirika letu la ADRA Tanzania. Basi tumepata fursa ya kuweza kuwasikiliza wakulima lakini na wakufunzi ambao waliweza kutoa semina katika mafunzo haya, nao wana haya ya kusema.
Mradi huu ulianza mwaka 2020 pale Morogoro kama mradi wa majaribio. Tulikuwa tukishirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, SUA, pamoja na wenzetu wa shirika la Rekoda. Kwa hiyo tukaanza pale kama mradi wa majaribio na vikundi 16. Tukafanya kwa wilaya ya Mvomero na Morogoro Manispaa. Tumefanya kwa miaka miwili mpaka mwaka jana, mwaka tulianza mwaka 2020 mwishoni. Kwa mpaka mwaka jana tukawa tumekamilisha mradi huu mwezi wa 10. Wakasema basi wenzetu watalitoa taarifa ile wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Maana mradi huu ulikuwa unalenga kuwainua wakulima au kuwajengea wakulima uwezo wa kutafuta masoko. Kama ambavyo tulikuwa tumezoea kwamba tunaona tuna kitu inaitwa shamba darasa. Ilikuwa ni kuwajengea uwezo wakulima namna gani wafuate kanuni bora za kilimo. Basi ukasema basi kanuni bora za kilimo wanazo. Hata masoko pia wanayo. Wanajua maana mwanzo kila mtu tangia tunazaliwa tulikuwa tunaenda masokoni. Akasema tupitishane katika mafunzo yale yale kule ndani ambayo ni mambo yetu ya kila siku, ambayo atatujengea ule uwezo wa sisi namna gani kuweza kutafuta masoko. Wakapendekeza basi mkoa mwingine wa kufanya mradi huu. Kwa bahati nzuri tukapata ufadhili kutoka Danida mwaka jana mwisho wa mwaka. Wakasema basi mradi huu upelekwe wapi? Wakasema uende Dodoma. Ndio maana leo hii tuko hapa. Tukasema basi tufuate taratibu zote na namna ya kupata vibali ya kuja mahali hapa. Tukakamilisha taratibu zote tukishirikiana na wadau wetu wa JUWACHA na DASPA. Tukapata vibali, tukaja kutembelea hivyo vikundi na mwisho wa siku tukapata maadhimio ya kufanya kazi na vikundi 20. Vikundi hivi 20 ambavyo tunafanya navyo kazi vinatoka katika kata 14, ni wilaya 2, Dodoma Jiji na Chamwino. Kwa tuna vikundi 10, tuna vikundi 13 kutoka Chamwino. Tunaposema Chamwino kuna Chamwino upande wa Ikulu na Chamwino ya Iringa Mvumi. Kwa tuna vikundi 13 kwa upande huo, na kwa jiji tuna vikundi 7. Kwa tuna kata 14. Basi tumekuwa tukifanya pamoja na maafisa ugani kwa ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kata. Kwa hiyo mradi huu ulikuwa na nyenzo kuu tatu. Tulianza mafunzo ya wawezeshaji ambayo iliwezesha maafisa kilimo, tulikuwa nao pamoja, tukafanya mafunzo haya kwa siku 10. Baada ya hapo tukasema basi tuchague wawakilishi wawili wawili kutoka kwenye kila kikundi. Tukachagua wawakilishi wawili wawili ambao tukapata idadi ya watu 20. Maafisa wetu wa kilimo wakatusaidia kufanya mafunzo haya katika ngazi za kata kule. Wakafanya mafunzo kwa wakulima kiongozi ambao tulipewa majina yao, tukasema kwamba ni wakulima viongozi, ambao lengo lao ni kuwawezesha wao ili baadaye na wao warudi watoe mirejesho ya mafunzo walioyapata kwenye vikundi vyao kule. Kwa hiyo tulikuwa tunawajengea uwezo wale maafisa nini? Wao maafisa tuliwajengea uwezo na pia tukawajengea uwezo wa wawakilishi wa vikundi, yani mkulima kiongozi. Baada ya hapo sasa na wao walikuwa na jukumu la kurudisha ile elimu walioipata, kushirikiana na vikundi walivyotoka, kuwawezesha wenzao wana vikundi wapate ile elimu. Na tulichagua mtindo huu kwa sababu hii ADRA haitakuwa hapa Dodoma milele. Mradi huu ni wa miaka 3. Kwa hiyo mradi utakapoisha, lakini wale ile elimu bado itaendelea kuwepo kule. Hata ADRA akiondoka, lakini bado elimu itabaki kule kwa wanajamii na wanakikundi. Kwa hiyo malengo hasa ya mradi huu ilikuwa ni kuwawezesha au kuwafikia wakulima 500 watakuwa wamefanyiwa mafunzo kupitia mfumo wa kilimo na masoko ulioboreshwa ili kupenya katika soko na nafaka zao. Kwa hiyo lengo lingine ilikuwa ni vikundi hivi 20 nilivyovitaja vya wakulima vyenye uwezo bora wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi na ujuzi wa usimamizi wa matumizi bora ya ardhi. Haya yote yanafanyika kwa pamoja na maafisa wa serikali katika ngazi ya kata, ambao vikundi hivi husika vinatokea. Nilisema kwamba wafadhili wa mradi huu ni wenzetu wa Danida kupitia ADRA Denmark, ndio wamewezesha sisi kuwa mahali hapa na kutekeleza mradi huu. Wadau wa utekelezaji wa mradi huu unashirikiana kwa pamoja na serikali kupitia idara ya kilimo, idara ya maendeleo, jukwaa la wanawake wakulima Chamwino, JUACHA na DASPA. Shughuli zilizotekelezwa na mradi mpaka sasa kufikia, tumesema kwamba tumefanya hatua ya awali mafunzo, tumekamilisha mafunzo yetu ya majuma 14. Tulianza katika ngazi ya wawezeshaji, ngazi ya mkulima kiongozi na ngazi ya vikundi. Wakulima wetu wamehitimu mafunzo haya kwa majuma 14. Kwamba ikumbuke kwamba kuwa mradi unafanya kazi na vikundi vya wakulima kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zake. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuimarisha vikundi kabla ya utekelezaji wa shughuli za mradi. Kwa hiyo tusema kwamba walipata mafunzo haya ya kilimo na masoko. Tunaenda kwenye msimu. Ile elimu walioipata wakaenda kuitumia katika msimu. Ndio maana tukapita, tulikuwa na wenzetu kutoka Chamwino, Msanga na Bwigiri. Wakasema mafunzo haya tumepata mafunzo, tumeelewa kwa habari ya masoko na kilimo, lakini tukiangalia hata sisi kuna kitu tunaona kwamba tunakikosa. Kwamba sawa ni masoko, tunaweza tukapata soko, lakini je, tukirudi kwenye uzalishaji inakuwaje? Naweza nikapata soko lakini sina cha kupeleka sokoni. Wakasema basi tukafanya mafunzo mengine, wakaomba tukushirikiana na wenzetu wataalamu, wakawapitisha kule kwenye yale mafunzo ya kanuni bora za kilimo, namna gani wanaanza kuanzia kwenye kuandaa mashamba mpaka kwenye kuvuna. Kwa hiyo walipopata mafunzo hayo, basi wenzetu wako tayari sasa kwenda kukabili msimu ambao unaenda kuanza hivi punde, ni mwezi ujao. Maandalizi, wengine wameshaanza maandalizi ya mashamba. Kwa hiyo tunatarajia matokeo chanya kupitia mradi huu, kwamba wakulima kile walichojifunza wataenda kukitekeleza kwa vitendo sasa.
Mafunzo ya shule ya soko la mkulima yalianza mwanzoni mwa mwezi wa 6 kumalizika katikati ya mwezi wa 9. Mafunzo yalitolewa na shirika la ADRA kwa hatua tatu, kauli mbiu ikiwa anza sokoni, zalisha shambani kwa mapato zaidi. Hatua za mafunzo ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza, mafunzo ya uwezeshaji wa shule ya soko la mkulima, yani maafisa ugani. Hatua ya pili, wawezeshaji wa shule ya soko la mkulima kufundisha viongozi wa vikundi vya wakulima. Hatua ya tatu, viongozi wakulima kufundisha wanakikundi. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni kata 14 ambazo zimenufaika na mafunzo ya shule ya soko la mkulima zilizopo Dodoma Jiji na wilaya ya Chamwino. Namba 1, kata hizo Mpunguzi. Namba 2, Matumbulu. Namba 3, Mkonze. Namba 4, Hombolo Bwawani. Namba 5, Nzuguni. Namba 6, Makutupola. Namba 7, Mlowa Barabarani. Namba 8, Makang'wa. Namba 9, Iringa Mvumi. Namba 10, Manchari. Namba 11, Bwigiri. Namba 12, Chamwino Ikulu. Namba 13, Msanga na namba 14, Chilonwa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya mafunzo ya FMS Farmer Market School. Namba 1, kupitia mafunzo haya vikundi vilivyokuwa havina vyeti vya usajili vimesajiliwa na kupata hati ya usajili. Namba 2, kupitia mafunzo haya viongozi wa vikundi na wanavikundi tumepata elimu ya soko, yaani umuhimu wa kuanzia sokoni, kama kauli mbiu isemavyo, anza sokoni, zalisha shambani kwa mapato zaidi. Namba 3, kupitia mafunzo haya tumepata elimu ya kilimo bora, kalenda ya msimu wa mazao na kadhalika. Kutokana na mada zilizokuwa zikiratibiwa katika vikao vya tathmini ya mafunzo kila baada ya miezi mitatu. Namba 4, mada zilizoratibiwa kwa wiki 14 ziligusa maeneo mengi ya maisha yetu ya kila siku na kubadili mtazamo tulikuwa nao mwanzo. Mfano wa mada hizo ni hizi: uchumi wa kaya, kujifunza kuweka akiba, majukumu ya kijinsia, umuhimu wa mizani wakati wa kuuza, mnyororo wa thamani, Mbinu mbalimbali za kuongeza thamani ya mazao na vyanzo vya mapato, stadi za mawasiliano, uuzaji wa pamoja na kadhalika. Shirika la ADRA liliandaa ziara maalum kwa wawezeshaji na viongozi wa vikundi kwenda kwenye maonyesho ya siku ya mkulima Nane Nane Day kwa lengo la wakulima kujifunza na kuboresha shughuli zetu za kilimo. Changamoto. Pamoja na mafanikio hayo, zifuatazo ni changamoto zilizojitokeza wakati wa mafunzo. Namba 1, mahudhurio ya kupanda na kushuka wakati wa mafunzo na wengine kutomaliza vipindi vyote. Namba 2, wanakikundi kuuliza kama kuna uhakika wa kuwezeshwa baada ya mafunzo. Namba 3, baadhi ya wanakikundi kuelewa kwa ugumu mafunzo kutokana na umri, lugha na kutokujua kusoma na kuandika. Wakulima kudai posho wakati wa mafunzo. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, wakulima tunaomba tupewe motisha ya mkopo, kuwezeshwa vitendea kazi na pembejeo, yaani mbolea, mbegu na viuatilifu, ili tuweze kuweka kwenye matendo ya elimu tuliyopewa. Namba 2, elimu ya soko, kilimo bora, kuweka akiba na kadhalika iendelee kutolewa kwa kina kwa wakulima wote ili kuondokana na mitazamo hasi tulionayo wakulima wengi.
It is very encouraging
Inatia moyo
to see many of you and with your commitment in farming.
kuwaona katika wingi wenu na jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya kilimo.
The importance of Farmer Market School is that, of course, you are farmers. You've been selling.
Anasema umuhimu wa soko la mkulima ni kwamba anajua kwanza wakulima walikuwa wanalima na walikuwa wanauza, yani sokoni walikuwa wanaenda.
And agriculture is key economies of the world.
Lakini pia anajua kilimo ndio chanzo kikubwa cha uchumi.
In terms of food security, and also income.
Lakini pia inaangalia masuala ya usalama wa chakula, lakini vile vile kwenye masuala ya kipato.
And you, as you may have seen, the Farmer Market School gives you an additional knowledge of how to enter the market
Kwa hiyo kama mlivyoona, hii FMS inawasaidia tu kupata elimu ya ziada katika namna ambavyo mnaweza mkalikabili soko
in a different way that you normally do.
kwa namna tofauti tofauti ambazo kwa kawaida mmekuwa mkifanya.
And that is just by making you a little bit more aware on the barriers that we have to the market
Hii kwa hiyo inasaidia tu kufanya kila mmoja aweze kuelewa zaidi vile vikwazo vinavyotufanya tusipate soko zuri
and how you can circumvent them.
na namna ambavyo tunaweza tukafanya ili kufikia ubora wa soko.
It gives you understanding of the demand in the market,
Wanakupa uelewa juu ya mahitaji ya soko
and therefore you can direct your production.
ili kwamba uweze kufanya maamuzi sahihi ya uzalishaji.
And you can also sell directly to the consumer
Na unaweza ukauza moja kwa moja kwa walaji ili upate fedha nyingi zaidi
to get more money. Rather than selling at farm gate, somebody comes to your farm and say, okay, you give me all this for this.
za badala ya kuuza kwa wachuuzi wanaokuja na kukupangia bei ili wape mazao yako.
And also to give you an idea that the little additional activities that you can do to the product can give you added value.
Na kuonyesha kwamba katika kiasi chochote kidogo utakachopata cha ziada kinaweza kuboresha maisha kwa ujumla.
And once you start doing that, you will realize that there are a set of processes that you could actually do as a producer, and not just selling your raw material. You can engage into processing, for example.
Hii inakwenda mpaka kufikiria habari ya kuchakata mazao yetu, na kwamba tunaweza tusiuze tu mazao ghafi,
Tumia mbegu bora, kurutubisha udongo wa shamba lako, kuhifadhi unyevu kwenye shamba lako badala ya shamba kufagia. Wangapi sasa wameanza kufagia, kuberega? Maana umeanza eh? Mnafagia yale majani, mnachoma moto, mvua ikija inakimbia yote, si ndio? Kumbe kule ndani kwenye mashamba yetu sisi, kwa sababu ya uchache wa mvua, tunatakiwa kuweka vikwazo vya maji kutoroka. Nafikiri hiyo lugha ndio nzuri eh? Yaani yale maji yanayoangukia pale shambani kwako hakikisha hayatoroki. Sasa kama kufagia kunayatorosha maji yale, lazima kuna njia ambayo utafanya maji hayatatoroka. Na hiyo nafikiri mmefundishwa kwenye haya mafunzo. Zaidi ya hapo, hapa nimewahamasisha kilimo cha jumla. Sasa kila mmoja hapa ataamua kulima kivyake, si ndio? Unataka wewe kulima, mwingine mtama, mwingine alizeti, mwingine bado atalima mahindi. Wala sio mbaya. Sasa wengine tunahubiriwa, lakini sisi wengine ni sehemu ya motoni yani. Sasa tufanyeje? Moto ubaki hivi hivi. Kwa hiyo mtalima tu mahindi, sawa. Lakini ninachosema ni kwamba pale baada ya kuamua, baada ya kupata hii hamasa ya jumla, ukiamua kwamba mimi nataka kulima zao fulani, na kushauri mtafute mtaalamu.
Kwanza wakulima wamepokea mafunzo haya kwa mikono miwili, kwamba mafunzo haya yametolewa kwa wakati mwafaka, kwa maana kwamba kabla msimu wa kilimo haujaanza, wao wajue kwanza soko linahitaji nini, kama ambavyo kauli mbiu inasema kwamba anza sokoni, zalisha shambani kwa mapato zaidi. Kwa maana yake mkulima sasa ana uwezo wa kwenda sokoni, kwenda kujua ni aina gani ya bidhaa na msimu gani bidhaa fulani inahitajika sokoni. Kwa hiyo akirudi shambani aweze kuzalisha kulingana na mahitaji ya soko. Lakini pia wakulima wamenufaika kwa mradi kama ulivyoona leo graduation, watu wamepewa vitendea kazi. Kwa hiyo hii itawasaidia pia katika kuinua hali yao ya kuzalisha mazao yao. Kwa hiyo pia changamoto kubwa ilikuwa ni issue ya mzani, kwamba wakulima wengi wanauza mazao yao bila kupimwa kwenye mzani. Kwa hiyo unakuta mtu anatumia debe, anatumia mfuko kwa kukadiria. Kwa hiyo unakuta wanapunjwa, wananyonywa na wale wafanyabiashara wakati. Kwa hiyo maana yake tunapopata vifaa hivi vya kupimia mazao yetu, kwa hiyo maana yake tunaepusha ile hali ya udanganyifu na mkulima kuweza kunyonywa. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa ADRA kwa kutupa vifaa hivi kwa ajili ya kupima mazao yetu kabla ya kwenda kuuza.
Namna ya kufuatilia mashamba yetu, tumejifunza namna ya kutengeneza mnyororo wa thamani juu ya mazao, tumejifunza namna ya kuongeza na kupunguza thamani mazao yetu, tumejifunza namna ya kufuatilia mashamba yetu yakiwa yako na mimea, lakini hata kuandaa namna ya kupanda, namna ya kufuata vipimo na namna ya kutumia mbegu bora, athari na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini kipekee tuwashukuru wawezeshaji wetu pamoja na shirika kwa ujumla, maana elimu hii haikuwa rahisi na sio kitu cha kawaida sana kupewa mafunzo bure. Watu wanaenda kusoma, wanalipa ada ili waweze kupata ujuzi huu ambao sisi tumeupata bure kabisa na tumeupata tukiwa tunakarimiwa kabisa. Nimejipanga kukabiliana na changamoto katika aina ya kwanza kubwa ambayo tumejipanga nayo ni kuondoa zile changamoto ambazo zinasababishwa na sisi wakulima kutokana na uelewa mdogo. Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunalima lakini kwa uelewa mdogo, kiasi ambacho mtu anachelewa kuandaa shamba, anaacha magugu shambani. Kama ukilima eneo la mbali unapiga simu tu kwamba mazao yanaendeleaje, hakuna ufuatiliaji. Lakini pia hata baada ya kuvuna hakuna namna ya kupanga madaraja mazao, unauza tu kutokana kwamba dalali amesema uuze, na hatukuwa na ujasiri wa kuweza kupanga bei wenyewe. Tulikuwa tukipangiwa bei na madalali ambao wao sio wakulima, lakini akija kwako yeye anakwambia ni kwa kiasi gani ananunua, na kama hautaki basi anaenda kununua kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kulingana na kwamba tunaweza kupanga madaraja mazao yetu na tunaweza kuanzia sokoni sasa, tofauti na mwanzo, kujua ni kitu gani nizalishe, kwa nini nizalishe na tija ipi nitaipata kutokana na zao ambalo nitalizalisha.
Yangu ninaitwa Bi Catherine John Mdage, ninatoka katika kata ya Hombolo Bwawani, kikundi cha wateule. Mimi kama mimi pamoja na kikundi cha wateule tumenufaika sana na elimu hii tuliopewa na ADRA.
Elimu ya kilimo na masoko. Awali ya yote tulikuwa tunalima lakini hatuna elimu yoyote, lakini toka tumejifunza kuanzia mada ya kwanza mpaka mada ya 14, hakika yake tumeona kuna badiliko katikati ya sisi wenyewe wana kikundi, na bado tumeendelea kuwasaidia jamii inayotuzunguka kuwaeleza yale yote tuliojifunza, kuwamegea ile elimu tuliyoipata. Pia nimenufaika na mafunzo haya mimi binafsi kwa maisha ya kawaida, yamenibadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, sio kwa ajili ya kilimo tu, hata kwa maisha ya kawaida pia haya mafunzo yametubadilisha sana. Huku nyuma kabla hatujapata elimu hii ilikuwa inatuia vigumu sana, lakini baada ya kupata elimu hii kwa muda mfupi tu tuliopata, tunakwenda tunatatuana sisi sisi kwa sisi kutokana na yale mafunzo tuliyojifunza. Yale mafunzo tuliyojifunza yana elimu kubwa ndani yake ambayo wengine wanaipata kwa gharama kubwa sana, lakini sisi tumepewa bure pasipo kugharamikia kitu chochote. Ni muda wetu tu ndo tumeutumia. Kweli nimeona kabisa kuna faida kubwa katika mafunzo haya.
Mafunzo hayo ya wiki 14 kwa kweli yametuwezesha kufahamu mengi sana kuhusu mambo ambayo yanaweza kutusaidia baadaye kutimiza malengo, hasa kwenye shughuli zetu za kilimo. Tumekuwa tukilima lakini ufanisi umekuwa ni kidogo kwa sababu ya elimu. Sasa hawa wametusaidia hasa waliposema kwamba kumbe inatakiwa tuweke malengo, tunaanzia sokoni kwanza. Ukishapata kule sokoni ukajua bei, basi baadaye unakwenda kuzalisha shambani kwa mapato zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo mimi upande wangu nimeona kwamba tumenufaika sana hasa kwa mafunzo hayo. Tumeelekezwa kwenye mafunzo kwamba mara nyingi sisi tumekuwa tukipanda, kwa mfano tukiwa nyuma ya ng'ombe unarusha mbegu, au nyuma ya trekta mnakimbizana unarusha mbegu. Sasa unakuta kwamba shamba linakuwa tupu, halijai. Kwa hiyo vile vifaa tunaona vitatusaidia sana kuhakikisha kwamba shamba limejaa vizuri, limepandwa vizuri, na hiyo itapelekea kupata mavuno ya kutosha. Sisi tunapata mazao kidogo au mavuno kidogo kutokana na namna tulivyokuwa tunapanda. Kwa hiyo vifaa hivi vitatusaidia sana. Vitatusaidia sana.
Shukuru sana shirika la ADRA kwa namna ambavyo wametupatia mafunzo ya kilimo biashara, ambacho kwa kweli huko nyuma tulikuwa hatujawahi kupata mafunzo kama haya ya kilimo biashara. Lakini baada ya mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa siku zipatazo 14, kwa maana ya wiki 14, maana kila siku tulikuwa tunapata somo moja kwa wiki moja. Hizi mada zimetujengea uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza mafunzo haya ya awamu ya kwanza, tuna uhakika kwamba tutakaporudi majumbani yale ambayo tumejifunza tunaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo. Kwa maana tutaenda kuongeza uzalishaji hasa kwenye eneo la kilimo, hususan zao la mtama, kwa sababu tuliingia kwa kina, walituelekeza namna ya kuandaa shamba, namna ya kutifua, kukatua, namna ya kutafuta mbegu bora na namna ya kupanda. Na bahati nzuri leo tumepewa vifaa, tumepewa planta ambazo kazi yake kubwa inasaidia kupanda kwa vipimo. Kwa hiyo vipimo hivi sasa vitaenda kutoa mavuno halisia, maana tulikuwa tumezoea kupanda aidha kwa kufuata ng'ombe wanapolima, unamwaga mbolea na ni mbegu. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna nafasi zingine unajaza mbolea nyingi, nafasi zingine zinakuwa wazi hazina mbegu. Kwa hiyo matokeo yake mavuno yanakuwa ni hayaendani na uhalisia wa eneo husika. Lakini kwa sababu ya hizi planta sasa tunaamini zitatusaidia kupanda kwa nafasi. Kwa hiyo tutarajie na tuna imani hiyo, hatuwezi kupoteza muda wetu bure tusiende kufanyia kazi. Tunaamini kabisa kupitia planta hizi tutaenda kupanda vizuri mbegu zilizo bora. Kwa hiyo mavuno ya msimu ujao tunatarajia kwamba yatakuwa ni mara tatu ya yale ambayo tumezoea kuyapata kila msimu wa huko nyuma.
Ninaitwa Mary Mavanza. Mimi ni mratibu wa mradi unaoitwa Agile, mradi mmojawapo wa ADRA, na Agile ni Action for Gender Inclusion and Livelihood Empowerment. Mradi huu unafanya kazi kwenye mikoa ya Morogoro na Dodoma. Na kwa upande wa Dodoma tumefanya kazi na wakulima wapata 492 Wakulima hawa wamefundishwa jinsi ya kulifikia soko la mazao yao kwa ubora zaidi na kuwaletea tija zaidi katika kilimo chao. Lakini wamejifunza pia masuala ya uzalishaji wa mazao, uzalishaji, zile njia bora ambazo wangeweza kuzitumia katika uzalishaji wa mazao. Na wamejifunza changamoto zinazotokea za sasa hivi, hizi tunaita mabadiliko ya tabia nchi, ili waweze kukabiliana, kwa sababu kilimo cha wengi kinategemea hali ya hewa. Kwa hiyo wamejifunza namna ya kukabiliana na mabadiliko yanayoendelea ya tabia ya nchi. Kusudi la mradi huu ni kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata uwezo wa kuweza kulisimamia soko la mazao yao wao wenyewe, wakijua kutengeneza faida na kutengeneza hasara, ili waweze kufanya maamuzi mazuri juu ya kitu gani wanalima. Lakini pia tunawafundisha kwamba ni lazima waanzie sokoni. Usilime ukitegemea utauza bila kuwa umejua soko gani unalitegemea. Kwa hiyo wamefundishwa mbinu hizo za msingi sana ili waweze kuweza kukabiliana na masuala ya soko. Pamoja na mafunzo ambayo wameyapata katika ngazi mbalimbali, tunajua kwamba moja ya changamoto za wakulima ni zana ambazo wanazihitaji kwa ajili ya kuboresha huduma zao za kilimo. Kwa hiyo katika hafla hii, pamoja na kuwahitimisha wale ambao walihudhuria mafunzo haya kwa siku 14 ambazo zimegawanywa katika majuma 14, ilikuwa ni kuwagawia pia zana ambazo wangezihitaji kwa ajili ya biashara yao ya kilimo. Hivyo makundi haya 20 ambayo tunafanya nayo kazi yamepatiwa kila kundi mizani moja na vile vile planter, mashine kwa ajili ya kupandia mbegu ambayo itatumika katika vikundi vile. Matumaini yetu ni kwamba vifaa hivi vinaenda kuongeza tija katika uzalishaji, lakini vile vile katika swala zima la masoko. Vifaa ambavyo wamekabidhiwa vina thamani ya milioni 30. Lakini mradi mzima ukijumlisha na mafunzo na gharama zote za mradi zenyewe zinakwenda juu kidogo kwenye dola 200,000 kwa mwaka huu ambao tunaufanyia kazi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, leo imekuwa ni shangwe kwelikweli katika maeneo haya ya Dodoma, ambapo wakulima walikuwa wakipewa hitimisho la kile ambacho wamejifunza kwa muda wa majuma 14 wakisherehekea sherehe za mafunzo ambayo walikuwa wakiyapokea. Mimi jina langu naitwa Habi Machilu Mshana, ambaye nimekuwa hapa katika eneo hili la Dodoma kuhakikisha ya kwamba tunaangalia kile ambacho ADRA Tanzania wanafanya.